Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuangazia idadi ya watu ulimwenguni, hapa nchini Kenya idadi ya wanawake wanaofariki wanapojifungua na idadi ya watoto wanaofariki wakati wa kuzaliwa inazidi kutupiwa jicho la karibu, na ndiposa tunaangazia tatizo liko wapi, pengo liko wapi, ni wanasiasa ambao hawatimizi ahadi ambazo wanatoa au tatizo liko wapi? Ndiposa tunataka kuingilia swala hili kwa kina hapa katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Leo studioni nilivyokuarifu, tuko naye Angela Nguku ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la White Ribbon. Karibu sana.
Asante.
Hebu tueleze mnahusika na nini katika White Ribbon?
Shirika la White Ribbon Alliance for Safe Motherhood tunatetea haki za akina mama wajawazito ama tunatetea afya ya uzazi na watoto wachanga wanaozaliwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kwa miaka iliyopita tangu Kenya hata ipate independence tumeshuhudia kweli Wakenya wengi ukufa, wamama wengi ukufa, na ni kitu chenye watu hawaongei juu yake. Wamama 22 wanakufa kila siku wakijifungua, watoto 111 wanapozaliwa wanakufa. Na hao Zubeida ni wale, ni ile average. Kuna wengi sana hawajakuwa accounted for. Na unajua mama akibeba mimba miezi 9 alafu akijifungua akufe, na si ati anakufa kwa sababu ni kitu haiwezi zuiliwa, ni vitu zinaweza zuiliwa. Kwa mfano mama akijifungulia kwa hospitali yenye wauguzi wa kutosha, madaktari wa kutosha, madawa ya kutosha na vifaa za kutosha, huyo mama ataweza saidika. Lakini aende avuje damu for example, akute hakuna blood bank kwa hiyo health facility, ama hakuna ambulance ya kumpeleka kituo kingine kije kikubwa zaidi, huyo mama hata manage, atakufa. Kwa hivyo tunatetea, shirika la White Ribbon tunatetea, tunawahimiza Wakenya, tunawaelimisha Wakenya haki zao kuhusu uzazi, afya ya uzazi, na pia tunataka pia serikali na wanasiasa sana sana watimize ahadi zao, wa include wamama na watoto wachanga kwa miradi yao. Yeah, wa invest.
Na ndiposa na tuko naye pia George Ogola studioni ambaye ni mratibu wa haki katika mradi wa Mama Ye. Mama Ye inahusu nini?
Naam, jinsi ulivyosema, mimi nafanyia shirika la Evidence for Action Mama Yee. And Evidence for Action Mama Yee, evidence ni kuweza kuweka yale vitu ambavyo vinatumika ili uweze kupanga kulingana na ile utafiti ambao umepata. So Evidence for Action tunatetea haki ya mama na mtoto, lakini kupitia evidence tunaweka kwa ile lugha ambayo inaweza kueleweka kwa wale ambao hawawezi kuelewa technical terms, ili wakiweza kufanya decision waweze kufanya decision na planning na budgeting kulingana na yale ambayo yamepatikana. Na jinsi dadangu alivyosema, wamama ambao wanakufa nchini Kenya, watoto ambao wanakufa nchini Kenya, na ukiangalia pale constitution yetu ya 2010, kila mama, kila mmoja wa Mkenya ako na haki ya maisha, na constitution imesema katika article 26 ya kwamba hiyo haki huanzia pale mama amepata mimba, na ni kumaanisha ya kwamba yule mtoto wa siku moja katika mfuko wa mama mpaka siku ile atakufa akiwa mzee, akona haki ya kuishi, na hawezi kuwa na haki ya kuishi kama hajapewa huduma ile bora. Ndio maana sisi Evidence for Action tunakuja ili tuweze kusema ya kwamba Kenya yetu tuko na hii data, tuko na hii evidence, tuko na hii information, ili mkiweza kufanya planning na budgeting muweze kuangalia, kuyazingatia, ili tusifanye tu planning kiholela bila kujua ya kwamba yafaa tuelekeze pesa zetu wapi na wapi.
Naam, na kabla hatujaangazia masuala ya mipango na uwekezaji katika sekta ya afya, hasa afya ya uzazi, Angela, nyote wawili mmetaja kuhusu haki. Haki hizi ni zipi? Tuseme kwa mfano nikiwa mjamzito, haki zangu ni zipi?
Unajua Zubeida, kama Mkenya tunasemanga Kenya iko kwa article, I mean, in the constitution we have the most progressive bill of rights. Hizo umeongea haki zako, na moja ni afya.
Afya na kujua serikali kuhakikisha afya yako imelindwa. Usifariki kwa sababu uko mjamzito. Usifariki kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Usifariki kwa sababu ya chochote kile.
Lakini Wakenya wanaelewa haki zao ni zipi? Tuseme kwa mfano, mimi ni mjamzito, nimeenda hospitalini, nitajua vipi haki zangu zimekiukwa?
Sasa hiyo ndio ubaya sasa, Zubeida. Wakenya hawajajua haki zao. Wakenya wako apathetic. Hawajui kama tuko na hiyo power. You see, hiyo haki ni yako, ni right yako, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Unaishi nayo tangu ukizaliwa all through mpaka uage venye George amesema. Lakini Wakenya wengi hawajajua hiyo haki. Na si kupenda kwao, kwa sababu bado hawajaelimishwa. Mimi nahuzunika sana kila wakati sasa hizi kuna siasa, naona watu wanaelimishwa juu ya kupiga kura, lakini enda ukaulize Mkenya hata SDGs, Sustainable Development Goals, hakuna mtu anajua. Muulize juu ya health in the constitution, hatajua. Muulize juu ya hiyo Bill of Rights, hatajua. Mkenya ajui haki yake, hawajaelimishwa. Na sijui ni kwa nini kila wakati nikisikia hiyo statement, serikali saidia, mi huzunika sana, kwa sababu Mkenya hako na haki, ako na hiyo, na one of the whatever anaweza piga kura, apigie ule mtu anajua ana safeguard hiyo right yake kama Mkenya. Hatuwajibiki kama Wakenya, tukachagua, tukaangalia kwa makini ni nini tunataka kwa wanasiasa wetu, kwa serikali yetu. Tunapiga tu kura tu, hatujui ni nini, kwa sababu wewe kama uko mjamzito ama mtoto wako ama dadako anaweza fariki kwa sababu haki ya kina mama na watoto wachanga bado haijapatiwa ile. Yeah.
Na George anaposema kwamba Wakenya huwa hatujui kiongozi yupi tunamchagua ambaye atalinda haki zetu. Unajua kawaida tunajua kwamba kiongozi akija nisome pale manifesto yake, aniambie nitakufanyia hivi, nitakuletea kadi ya NHIF, nitahakikisha uko na vifaa vya kutosha hospitalini. Huyo ndio kiongozi ambaye naweza kusema kwamba huyo sasa ndiye atalinda haki zangu.
Kwanza kabisa, jinsi ulivyouliza haki ya Wakenya ni gani kulingana na afya. Kuna article ya constitution ambayo Wakenya yafaa waelewe na waweze kujua. Article 43 of the constitution inasema nini? Kila Mkenya ako na haki ya kuhudumiwa kiafya hadi haki ya reproductive health.
Yes.
Is the first time Kenyan constitution imetupea haki. Number 2, ukiangalia pale kwa Constitution Article 21 inasema ya kwamba the state and the state organs wako na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba Article 43 of the Kenyan Constitution imehitimishwa. So haki, kila mmoja wetu tuko na haki. Mama mdogo, mama na mtoto mdogo wako na haki. Na serikali iko na jukumu ya kuhitimisha. Lakini sasa ninashangaa sana, niliona manifesto hata ya political parties wanasema ya kwamba tunaenda kuhakikisha ya kwamba afya imeboreshwa, tumeweza kuweka mikakati. Hizo mikakati ndio tunataka kuelewa wakati huu.
Kabisa.
Hatutaki kusikia ya kwamba tunaenda kuweka mikakati. Hizo ndizo tunataka kuweza kujua kabla wale wachaguliwe, ndiposa tuwa hold accountable watakapoingia pale, iwe ni serikali gani, iwe tarehe 8 mwezi wa 8.
Kwa hivyo vile ambavyo nawaelewa inamaanisha kwamba unapokuja kunisomea manifesto kama mwanasiasa, hufai kuniambia nikikuchagua utanifanyia ama utanipatia haki ya kupata huduma bora za afya.
Naam. Naam.
Ni kitu ambacho unastahili kuwa tayari kimefanywa. Niletee mikakati unieleze utanifanyia nini. Hivyo ndivyo mnamaanisha.
Tunamaanisha hivyo. Na pia Zubeida, kitu ingine Wakenya hatujui, hatuelewi, mimi nikiwa mmoja wao, ni kuwa tunapasa kuwa tuna participate kwa ensuring hizo miradi, hizo mikakati wanasema inaboreshwa hata kwa counties.
Je, mikakati inahusu pia kile ambacho wameahidi watatupatia kadi za NHIF? Hiyo ni mikakati ama mikakati ni mikakati ya aina gani?
Hiyo ni mikakati, lakini haiko open. Wacha nikupe example. For example, kuna wenye wamesema wataleta hiyo haki ya linda na mama na watoto. Kuna wenye watasema wataibuni hiyo universal healthcare, tuseme hivyo. Lakini tunataka kujua hiyo venye George amesema ikuwe unpacked, tuelewe ni kwa nini. Ndio Mkenya akienda kupiga kura ajue mimi huyu mkiongozi akikuja nitakuja nimuulize maswali, na pia wawe ready kuulizwa maswali. Mimi ningependa kuhimiza Wakenya Waulize maswali wakati wa siasa. Kama wewe nitakuchagua, utapotea nisiwe sina hiyo space ya kuja kukuuliza, kwa sababu accountability is very important. Na kuna kitu constitution ya Kenya imetupatia. Hiyo katiba inasema citizens must participate in the whole process, hata kwa counties, kwa budgeting, even in the national government. Lakini ni Wakenya wangapi wana participate? Hawaelewi, hawajui. Bado tunajua hao wako hapo na sisi tuko hapa. Huu ndio wakati wa Kenya wajisomee constitution. Hata wakienda kwa hizo mikutano ya siasa, waulize maswali na waulize kitu kwanza ya kina ni afya ya mama na mtoto, kwa sababu tunajua Zubeida, mama akiwa na afya, watoto wale wachanga kwa hiyo nyumba wako na afya, familia mzima itakuwa na afya, watoto watatoka shule, vijana wataingia kwa madrugs, wasichana watapata mimba, na hiyo familia itaendelezwa na nation yetu, country yetu ya Kenya itaendelea mbele. Lakini akikufa hatutakuwa hivyo.
Na tukiwa bado katika hili swala la haki, je, haki zangu tuseme kama mama au yule mtoto ambaye amezaliwa zinaishia hospitalini?
Angalia.
Tuseme sasa nimeenda nimepata muuguzi amenihudumia, haki zangu zinakuishia hapo?
Hapana. Hapana. Hapana.
Haki ya mama na haki ya mtoto na haki ya kila Mkenya inaanzia pale ambapo akitaka huduma yoyote anaweza kupata huduma kiafya. Sasa tuangalie haki ya mama kabla aweze kujifungua. Mama ako na haki ya kuenda hospitali wakati ako na mimba mpaka wakati ule, hiyo ni antenatal care, na hata World Health Organization imesema ya kwamba at least 4 visits, tunaziita focused antenatal care visits. Mama ako na haki ya kuhudumiwa na kupewa yale zile services ambazo yafaa apewe kwa hospitali, kila hospitali. Mama ako na haki ya kudeliver pale hospitali. Mama ako na haki ya kutunzwa pale hospitali hata after kudeliver. Mama ako na haki ya kupewa huduma zote za afya ili afya yake iweze kulindwa. Lakini haki yake inakuja kukiukwa wakati anaenda pale hospitali lakini hajapata huduma ambayo inatakikana. Na ni nini inaweza kusababisha hayo? Ni kwamba labda hakuna resources ya kutosha, o facility haijapewa resources ya kutosha ili kuweza kuwafanyia wamama ama kuhudumia mama jinsi inavyotakikana. Hata Kenya tunavyoongea saa hii, bajeti ya 2016-2017 unaweza kushangaa ya kwamba Health Ministry ilipewa 3.7% of the national budget.
Can you imagine?
Lakini ukiangalia Abuja Declaration ambayo Kenya pia ni signatory, Abuja Declaration inasema ya kwamba the national budget must allocate at least 15% ya the national budget to health docket. Na hata ukiangalia hiyo 3.7% ya 2016-2017, ukiangalia the greater portion, ukiuliza hata county, kila county, utaona ya kwamba the greatest percentage ya hiyo pesa inaenda kwa human resource, ambayo tunataka human resource kukua very effective, lakini quota hii yenye inabaki is not enough kuhudumia wamama na kila mmoja wetu pale hospitali.
Shikilia hapo, tutakuja kuzungumza hilo swala la uwekezaji, lakini kwanza kabisa tupokee simu kutoka kwa Joseph akiwa Nakuru. Hujambo? Kwanza kabisa tuanze na Norman. Norman akiwa Nakuru, hujambo?
Mimi si jambo Mr. Koome, Madam Koome.
Norman, unanipata?
Na kupata sorry.
Naam, tueleze hisia zako ni zipi kuhusiana na mada ambayo tunajadili hii leo kuhusiana na uwekezaji katika afya ya uzazi humu nchini.
Mimi naiona mko salama, mnaongea vizuri. Lakini mimi nasema,
Naam.
unanisikia?
Norman, endelea, tunakupata.
Okay, asante sana. Mimi nasema hivi, napinga hiyo maneno kabisa kwa sababu
Nadhani tutarudi kwa hiyo simu muda usiokuwa mrefu tupate Norman na wengine ambao wamepiga simu watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na masuala ya afya humu nchini. Lakini tupumzike kidogo, kisha tutarejea na simu ambapo tuko na Norman, tuko naye Pamela na Martin. Shikilieni hapo, tutakuwa tukipokea simu zenu muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji usiende mbali.